Haleluya. Nami namshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, maana amekuwa mwema na mwaminifu. Tangia siku ya Jumapili Mungu amenilinda, amenihifadhi. Mimi pamoja na jamii yangu tunamshukuru Bwana. Haleluya. Pia nawashukuru nyote ambao mmeingia katika ibada ya siku ya leo. Wacha Bwana awabariki na watende mema. Bila kupoteza wakati, ningependa tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume, haleluya. Wacha nitaanza pale 6. Matendo ya Mitume 6, nitaenda kidogo nikiruka kiasi kwa sababu ni neno mrefu, lakini Bwana ataandamana nasi jinsi atakavyonizungumzia. Haleluya. Katika neno la Mungu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nazungumzia habari ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Stefano. Na huu ni wakati ambapo neno la Mungu lilikuwa likihubiriwa kwa njia ya mateso. Haleluya. Maana kulikuwa na upingamizi ambao ni wa kiwango cha juu. Kulikuwa na upingamizi, kuna watu ambao hawakuwa wanataka injili ikiendelea. Hawakuwa wanataka watu wakimpokea Kristo. Hawakuwa wanataka kuona watu wakikombolewa. Hawakuwa wanataka kuona watu wakibadilishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakuwa wanataka kuona ya kwamba watu wanamfuata Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6 tutasoma Matendo ya Mitume 6 kuanzia pale 7. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi liitwalo sinagogi la Mahuru na wale wa Kirene na wale wa Kaldayo na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Stefano, na Mungu alikuwa amemchagua. Ukisoma pale Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu likazidi kuenea katika Yerusalemu, na ikafika mahali watu wakaona ya kwamba kuna watu wanasahaulika. Ndipo wakaitana mkutano, wakasemezana, hatutaenda sote, lakini tutawachagua baadhi ya watu ili wakatuwakilishe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakiendelea mahala pale, kumbe nao makuhani wa wakati ule ambao walikuwa katika masinagogi hawakuwa wanataka kuona yale mambo, maana waliona ya kwamba hii ni kama imani tofauti, maana walijua kwamba mambo ambayo yalikuwa yakifichika katika madhabahu sasa yameanza kuwekwa wazi. Haleluya. Walijua kwamba huyu mtu anatoa siri, maana hekima ambayo ako nayo hawana. Na hapo ndio wivu ilianzia, kwa maana Stefano alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alikuwa amejazwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo hao watu wakashikwa na wivu, maana huyu mtu alikuwa akiombea watu wanapona, anaombea watu wanatembea. Haleluya. Anaombea wengine wanaona. Kwa hivyo vita ikainuka juu ya Stefano. Bwana asifiwe. Si kwa sababu alikuwa amemkosea mtu, sio kwa sababu alikuwa ameenda kinyume na neno, lakini kwa sababu ya wivu iliinuka katika madhabahu. Maana ukisoma pale ilikuwa ni katika hekalu. Haleluya. Ilikuwa ni katika hekalu la Paulo. Na maandiko yanasema ya kwamba wakajaribu kila mbinu, wakajaribu kila njia ili wakaweza kumsimamisha Stefano. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Stefano alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu, hawakuweza kupigana ile imani. Haleluya.
Amen.
Maana Stefano alikuwa na roho moto. Haleluya.
Amen.
Ndio alikuwa ni kijana mdogo, lakini huyo mtu hekima ambayo Mungu alikuwa amempea, zile nguvu zilikuwa juu yake, haungeweza kupigana nazo. Na wakati walijadiliana, wakaona ya kwamba hatuwezi pigana na huyu mtu, hatuwezi kummaliza rahisi. Kwa hivyo wakaungana bali alizidi kuhubiri neno katika Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Ndio walimuinda, ndio walifanya mambo yote, wakasema sana, wakasemezana sasa wataunda mashahidi wa uongo ili wakaweza kusema vibaya juu ya mtumishi wa Mungu. Wakapanga mbinu, na kumbuka ni watu ambao wako katika madhabahu, na huyu mtu hajakosea mtu, maana anahubiri neno, lakini kwa sababu wanaona ya kwamba watapigwa katika ulimwengu wa kiroho. Haijalishi umeokoka miaka ngapi, haijalishi umekaa katika huduma miaka ngapi, lakini Mungu anaweza kuinua mtu na akakuacha mahala pale. Haleluya.
Amen.
Maana ni Mungu huwa anachagua, na hapo ndio shida inakuja. Unakuta ya kwamba watu hawataki kuinua wengine. Mtu akiinuka mahali anataka kupingana na mchungaji. Bwana asifiwe. Lakini ni Mungu amemuita. Biblia inasema ya kwamba hao watu wakaitana mkutano, wakasemezana bila na ile mbinu ambayo watakao mfanyia huyu Stefano ili waweze kumaliza, ili watu waache kuokoka katika Yerusalemu. Lakini Biblia inasema ya kwamba neno likazidi kuenea katika Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Mnapiga moja, watu 100 wanaokoka. Wanamaliza wawili, watu 200 wanaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakaona ya kwamba hapa hatuwezi, lile jambo ambalo tutafanya ni kuingiza watu uongo, kutafuta ushahidi wa uongo ili tukaweza kumaliza huyu mtu. Lakini Stefano alikuwa amesimama, alikuwa anajua kwamba ni nani anamtumikia. Alisimama katika zamu yake akalitangaza neno, haikujalisha ya kwamba kuna watu walikuwa pale ni wa kitambo. Haleluya. Wengine walikuwa wamewadanganya watu miaka mingi, lakini huyu mtu amekuja na imani ya kwamba watu wanapona, watu wanatembea. Haleluya. Pasipo kuchukua rushwa yoyote. Sasa hao watu wakaumwa, maana ukiona ya kwamba walikuwa wanapingana, kuna mambo ambayo ilikuwa inaendelea katika madhabahu. Na sasa waliona kazi yao, maana waliona Stefano anahubiri, watu wanamfuata sana. Haleluya.
Amen.
Lakini sio makosa, si Mungu amemchagua.
Amen.
Si Mungu anachagua mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na anaweka kulingana na vile anaona. Si vile watu wanaona, kulingana na yeye venye anaona. Na yule mtu ambaye anachaguliwa hata si mtu unatarajia. Haleluya.
Amen.
Na anainuka na hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumzuia, maana neema ya Mungu iko juu yake. Haleluya.
Amen.
Hata Sauli alipoanza kupigana na Daudi, Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Sauli ilizidi kudhoofika, lakini nyumba ya Daudi ikazidi kuinuka, maana ni Mungu alikuwa na yeye, ni Mungu alikuwa amemchagua, ni Mungu alikuwa amemuita. Na mahali hapa ndipo hii historia inarudi katika Stefano. Unaona ya kwamba wanataka sasa kumaliza ili ile neema ikawaje kuenea, lakini kwa sababu ni Mungu alikuwa amefanya ile njia, huyu mtu wa Mungu alizidi kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Wacha tuone, ukitaka unaweza endelea pale 7, lakini twende katika hiyo bado Matendo ya Mitume 7, twende katika mstari wa 44 kiendelea 49, samahani. Matendo 7:49. Biblia inasema ya kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuweka miguu yangu. Na nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio siku zote, mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao walimvua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua ninyi mliompokea Torati kwa agizo la malaika msiishike. Ni baada ya kuwekwa mbele ya baraza. Sasa watu wanatafuta ushahidi wa uongo, wameweka watu ushahidi wa uongo ili watu washuhudie. Ukisoma pale 7 utakuta mambo ambayo walikuwa wanazungumza. Yaani wanataka kusema ya kwamba huyu mtu anafanya mambo kinyume, na wanajua ukweli, maana hawa watu wanajua neno, lakini wao wenyewe hawafuati neno, wanapingana na neno. Haleluya. Lakini walipomweka Stefano pale mbele, kuna jambo moja Stefano hakufanya, hakusikizana na wao. Haleluya. Yeye alizidi kuhubiri, akawaambia, enyi msiotahiriwa mioyo. Haleluya. Nyinyi ambayo mlio manabii kama baba zenu, ndiyo ambao mlifanya, na nyinyi hivyo hivyo, hiyo ndio njia ambayo mnafuata. Haleluya. Hamweki torati imara. Aliwakemea, aliwakemea mpaka watu wakaghadhabika, kwa sababu walikuwa na nia ya kuangamiza huyu mtu, lakini shida yao sio hiyo, ni ile imani ambayo huyu mtu ako nayo. Maana naona ya kwamba hao watu wakizidi kuokoka, mambo yao yanazidi kuharibika. Maana kama mtu alikuwa amejificha na watu wamejua kweli, si watu wanamtoroka. Haleluya. Kama huyo mtu alikuwa anafikiria kwa njia ya uongo, si anakosa mahali pa kukula. Kwa hivyo vita lazima itainuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Stefano, maana alizidi kusimama. Aliwakemea, hakutaka kujua. Haleluya.
Amen.
Akijaa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Haleluya. Akawakazia macho, yaani mpaka wakafunga masikio wasikie mtu anasema nini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakuita, anakuwa ameandaa njia yako. Haleluya. Haijalishi watu watazungumza nini, haijalishi watu watapigana na wewe na njia gani. Wanaweka mitego, Mungu anategua. Wanatafuta mbinu, Mungu anakufunulia. Haleluya.
Amen.
Wengine hata unaweza hata ni mara mingi unaweza kupata sumu mtu anakuwekea, lakini Mungu anakusaidia usikule hiyo chakula. Haleluya. Kwa sababu Mungu anataka kufanya kazi yake, na kwa sababu sio kazi ya mwanadamu unafanya, lazima nayo vita itainuka. Kwa sababu kuna watu wamepewa hila na wivu, wanaitwa wana wa Ibilisi. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Bar-Yesu, wale wakamuita mwana wa Ibilisi. Haleluya. Yaani huyo mtu kazi yake ni kupingana na Injili, hataki kuona mtu wa Mungu akiinuka. Haleluya. Tukiendelea 54 inasema ya kwamba basi waliposikia maneno hayo wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati waliposikia kwamba enyi msiotahiriwa mioyo, wakajua huyu mtu nini anazungumza, lakini akijaa na Roho Mtakatifu, wakizidi kumwekea maneno yao, yeye anaona Mungu. Haleluya. Yeye anaona mbingu zimefunguka, anaona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati mateso yanakuja, afadhali kumtazamia Mungu. Shetani hana nguvu. Haleluya.
Amen.
Hana nguvu juu ya mtu ambaye ametanishwa na Mungu.
Amen.
Shetani hana nguvu juu yako. Haleluya.
Amen.
Umepewa nguvu na mamlaka dhidi ya maroho machafu, dhidi ya nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Wakati ugonjwa inakuja, unaikemea, unaikomesha, unaiamuru, maana hizo nguvu ziko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Lakini Stefano Alijua nia ya hao watu tu ni kumuua. Lakini kuna kitu ambacho kinanifurahisha na huyu mtu wa Mungu. Alimwambia Mungu, usiwahesabie dhambi hii. Haleluya.
Amen.
Aliwasamehe. Maana alijua kwamba hao watu sio kupenda kwao, ni vile ambavyo wamefungwa macho na Ibilisi. Bado hao watu hawajafunguliwa, wanatumika kupigana na Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye wanampiga, yeye anaona mbingu ikifunguka. Haleluya.
Amen.
Nakwambia kama ni wakati kama siku hizi anakuwa naona rudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanapokuinukia, wewe mtazame Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana wakati mtu anapigana na kazi na ile kazi Mungu amekupea, anapigana na wewe, anapigana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna jambo ambalo nimejifundisha sana ambao ni msamaha. Na hilo jambo nikakuta mahali ambapo nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu akizungumzia ile jambo. Na sikulichukua kwa urahisi. Maana Yesu alipokuwa kanisani, ama alipokuwa akikutana na watu wa Mungu, alikuwa akizungumza kuhusu hawa ndio, hii ndio jamii yangu, hawa ndio ndugu zangu na dada zangu. Bwana asifiwe. Na ukisoma maandiko inasema ya kwamba usije mbele za Bwana kumtolea Bwana dhabihu ukijua kwamba mmekosana na ndugu yako. Haleluya. Ndugu yako wa kwanza ni yule ambaye mko naye kanisani. Haleluya.
Amen.
Wa pili ni yule ambaye umezaliwa naye. Bwana asifiwe. Na wakati nilipokuwa nikiangalia mambo yale nikakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo unakuta kwamba Mungu hatimizii mtu, lakini si kwa sababu yeye ana makosa, ni kwa sababu ya sisi, kwa sababu msamaha mara nyingi inakosa ndani ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Na unakuta kwamba kuna kosa kuendelea ama kuna kosa kuinuka, kwa sababu ikiwa mimi na wewe hatuna uhusiano mzuri ama tumekosana, lakini sitaki kuweka hilo jambo kwa wazi, hakuna mahali nitaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alizidi kusimama, akasimama katika zamu yake. Hata mzungumze namna gani, mimi nitahubiri. Hata mfanye nini, mimi nitasimama. Maana wanamuua ndio watamuua nani? Watamuua Stefano. Lakini maandiko yanasema ya kwamba usimuogope ambaye anaua mwili. Haleluya. Muogope ambaye anaua mwili na roho. Ndio anaua mwili, lakini roho iko kwa nani? Si Mungu amepokea roho yake. Maana alimwambia Mungu, pokea roho yangu. Maana alijua kazi yake imeisha. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu yeye alifanya kazi yake. Lakini mara nyingi unakuta ya kwamba kwa sababu ya cheo na kwa sababu ya viwango vya watu unakuta kwamba mtu anakosa hata kuzungumza. Haleluya. Anakosa kuhubiri neno ambalo linavyostahili. Kama ni ubaya ni ubaya, kama ni dhambi iko dhambi, lakini tuache kufunika dhambi iko uzuri. Haleluya. Hiyo ni kupoteza watu. Afadhali watu 10 ambao wanaenda mbinguni kuliko watu 100 ambao wanaelekea kwenye moto. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa mtumishi wa Mungu akazidi kusimama katika zamu yake, akazidi kuwakemea. Ndio anawaambia nyinyi msiotahiriwa mbinguni. Unajua ukienda kwa undani ufafanue ile jambo kwa mtu anaelewa hii kitu ambacho kinauma Mungu. Haleluya. Yaani wewe unakaa yani kama hata humjui Mungu. Maana watu sio wako wanamjua Mungu, walikuwa wanajua Torati vizuri sana. Maana hata wakati walienda kutoa ushahidi wa uongo, walikuwa wanatumia neno, walikuwa wanatumia Torati. Vile ambavyo katika mambo yale Musa ambayo alikuwa katika mambo ya Torati, hapo ndio walikuwa sana wanaangalia mahali pale. Haleluya.
Amen.
Lakini ukweli ni kuwa kuna kazi ilikuwa inafanyika mahali pale. Sasa hawakuwa wanataka. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tunaenda mbali. Haleluya.
Amen.
Tunaenda mbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda mbali.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu ametufanya jinsi ambavyo tulivyo. Na kila kitu ambacho unaona kina sababu.
Amen.
Jipe moyo. Na mimi nimemalizia hapo, na Mungu awabariki na watende mema.
Amen.
Barikiwe.